Aliwasili hapa mjini Gaborone, na hii ikiwa ni ziara yake ya pili na rasmi hapa Botswana. Rais Uhuru Kenyatta alitunukiwa heshima kuu. Mizinga 21 ilipigwa kabla ya kukagua gwaride la heshima. Na kwa mtindo wa kipekee, wanenguaji viungo hawa walionyesha umahiri wao mbele ya rais. Nchi hizi mbili zimekuwa na uhusiano bora tokea miaka 60 hivi. Na katika hafla ya chakula cha mchana iliyoandaliwa na mwenyeji wake Ian Khama, Rais Kenyatta alitaja wazi wazi umuhimu wa kuimarisha uhusiano huu uliooteshwa na viongozi waanzilishi wa Kenya na Botswana.
Indeed, during the course of this visit, President Khama and I, along with our governments, will have a unique opportunity to renew our commitment to building what they began and indeed finishing what they started. Thank you.
Na hii ndiyo sababu muhimu ya kuafikiwa na kutiwa saini mikataba mbalimbali ya kuimarisha chumi za nchi hizi mbili. Mbele ya viongozi hao wawili, mawaziri wa masuala ya nchi za kigeni Amina Mohamed na mwenyeji wake walitia saini mikataba katika sekta ya maji, utalii na nyinginezo.
Thank you, Mommy. Thank you very much.
Wakenya wengi wanaoishi na kufanya kazi hapa, wengi wanaendeleza taaluma yao mbalimbali.
There are over 2,000 Kenyans who have made Botswana their second home, and they are committed professionals.
Kwake Rais Kenyatta, serikali inaheshimu na kudhamini juhudi zao.
So we appreciate you, and we are happy when we engage with you because it gives us that opportunity not only to express our appreciation, but also to hear how we can also work together as Kenyans.
Na kuja kwake hapa kumekuwa pia wa kushughulikia mahitaji yao, hasa tatizo kubwa la kupata vibali vya kufanya kazi hapa.
I would like to say I raised this particular issue with President Khama when we met earlier, and he has promised to look into this issue to ensure that if there are problems, indeed they are resolved.
Katika siku yake ya pili ya ziara yake, Rais Kenyatta alihutubia kikao cha wafanyabiashara, lake kuu likiwa kutia mkazo zaidi haja ya biashara miongoni mwa mataifa ya Afrika.
I firmly and deeply believe in the value and need for greater inter-Africa trade, which is why Kenya is part of that free tripartite trade area agreement along with Botswana, and which is why I am here today.
Kutoka hapa, Rais alizuru kampuni ya madini ya almasi hapa Gaborone.
You remove all those.
Hapa alijifahamisha mengi kuhusu masuala ya uchimbaji madini.
Mining in Botswana took off from as early as 1970s. So they have almost 50 years or so experience on mining, and we have a lot to learn from Botswana, and especially on governance.
Ziara hii imekuwa na manufaa makubwa kwa Kenya. Mojawapo ni shirika la ndege la Kenya Airways kupata ongezeko la safari zake hapa mjini Gaborone na miji mingine mikuu ya taifa hili.